Michipuko ya 103.9 MUFM.
Hujambo mpenzi msikilizaji na karibu katika michipuko ya wiki hii. Jina langu ni Herman Kamariki.
Michipuko.
Tuanze na taarifa ya wanafunzi. Wengi wa wanafunzi hupendelea kujiunga na vyuo vikuu huku wakiwa na taswira mbalimbali kuhusu maisha katika vyuo vikuu. Bila shaka chochote afanyacho mtu hakiwezi kosa changamoto. Hivyo basi wiki hii tumekuandalia makala maalum kuhusu changamoto wanazopitia wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi, jinsi anavyotuarifu REAGAN OCHIENG.
Wanafunzi katika vyuo vya upili huwa na mitazamo tofauti kuyahusu maisha katika vyuo vikuu na hivyo basi hutia bidii katika masomo yao ndiposa wakajiunga na vyuo hivi. Baada ya kujiunga na vyuo hivi, wanafunzi hupata ukweli wa mambo kuyahusu maisha hayo na aidha huyaona kama waliotarajia ama tofauti na ile taswira yao.
Mimi naitwa Neema. Ni tulikuja, we expected that hey, hakutakuwa na life ngumu hivi kusoma sana. Tuliambiwa campus kuna raha, lakini hey, it's not what we thought.
Hata hivyo, chochote akifanyacho mwanadamu hakiwezi kosa changamoto, na hivyo basi tuliweza kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ili tukapate changamoto wanazopitia wakiwa chuoni. Hali ya kukosa fedha za kujikimu ilijitokeza kuwa changamoto ya kwanza, huku wengi wao wakisema kuwa fedha wanazopewa na wazazi wao hazitoshi maisha ambayo wangeweza kuishi wakiwa chuoni.
Kukosa pesa, unapata mzazi amekutumia juzi pesa, umetumia kuprint makaratasi zenye inafaa tutumie katika assignments, alafu pesa zinaisha.
So for example, kama financially hivi unapata uko so limited, like you have to use your money so so well. Ukicheza zitaisha na siku mbili, maybe kuna kazi ya kuprint kazi, kuna kukula, you have to do a lot of things with that cash. Na licha umetumiwa 1,000 peke yake, hata 1,000 ni mingi sana. So ni unajua ni juu utazidivide zikae like zikutoshe.
Vyakula vya chuoni pia wengi kwao ni changamoto, kwani wakilinganisha vyakula wanazokula wakiwa nyumbani na zile za chuoni hazitoshani.
Sijui home is where there's variety of food, lakini huku tu ni ugali, mboga, sukuma, mchele. So food, mostly food inamboila.
Pia njia ya mawasiliano katika chuo kwa wengi ni changamoto, kwani vyuoni bao za notisi ndizo hutumika sana, na kwa wengi hii ni changamoto, kwani kufika ubao hizi huwa shida ukilinganisha na wanapotoka. Hata hivyo, imebainika kuwa wengi wao wamejikuta katika hali ya kuibiwa bidhaa muhimu.
Kwa majina naitwa Don Junior, na challenges nimepitia katika hii shule ni kuibiwa manguo. Kama unaanika nguo kwa clothesline zinaibiwa.
Kutoelewana kati ya wanafunzi wanaoishi katika chumba kimoja pia ni changamoto, kwani wanafunzi hutoka katika mila tofauti ambazo zina desturi tofauti. Basi kuelewana katika chumba hicho huwa shida, kwani kila mmoja anaamini vitu tofauti.
Challenges zile ziko huko ni like mostly kutosikizana na roomie juu like we're from different diversity, different backgrounds, so like maybe what I like hapendi, so mostly the arguments between us.
Hata hivyo, ni nafasi ya kila mmoja kujituma na kujikaza wakati wa masomo yao huku wakiwa wavumilivu. Nikiripotia MUFM, langu jina ni REAGAN OCHIENG.
Michipuko.
Tukiachana na matatizo yanayokumba wanafunzi katika vyuo vikuu ni kwamba kitu cha kupendeza katika chuo kikuu ni uwezo wa kutumia mtandao almaarufu Wi-Fi wakati wowote mahali popote katika chuo hicho. Bila shaka Wi-Fi huwasaidia wanafunzi wengi ambao hawana uwezo wa kununua data ili waingie mitandaoni. Leo katika makala ya Michipuko tunaangazia matumizi ya huduma hii na jinsi ilivyoendeleza elimu katika chuo hiki cha Moi. Mwanahabari wetu Enrogel Mwongera amelivalia njuga swala hilo.
Utulivu unaoenea katika maeneo ambayo yana Wi-Fi waweza mfanya kipofu kufikiria kuwa maeneo yale hayana mtu, lakini sivyo, kwani maeneo hayo huwa yamefurika watu na wengi huwa wamelimbikiza fikra zao kwa simu zao. Wengi hutumia Wi-Fi kujielimisha na kufanya utafiti pia, na wengine wakiamua kujiburudisha kutumia YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter na mitandao mingine ya kuwasiliana.
Maybe umeshapata vitu kwa library but you need some more information, you go to use Wi-Fi juu itakupea, utakuwa limited kwa bundles, you just log into different websites, unapata different information about that task.
Kuingia YouTube, kuwatch mavida.
Licha ya kuwa Wi-Fi yatumika kwa bure, wanafunzi Hupitia changamoto kadhaa wanapotumia mtandao huu. Wengi wa wanafunzi hutumia mwendo wa jioni kwani huo ndio wakati wengi wao huwa wamemaliza shughuli za siku. Hata hivyo, wanasema kuwa kuna mengi yanayofaa kuzingatiwa ili kuwawezesha kuendelea na shughuli zao kwa njia shwari kama vile viti kutengwa mahali hapo mtandao huo kuwasaidia kupunguza maumivu ya mgongo kwa kusimama sana.
It's really hectic juu unasoma for long. Supposing unafanya research, unasimama for long.
Kiongozi wa kushughulikia masomo ya wanafunzi chuoni Sherin Omondi anasema kuwa hili litashughulikiwa na kuwa wanafunzi watapata nafasi ya kuingia mtandaoni pasi na matatizo. Nikiripotia MUFM, jina langu ni Enrogel Kangai.
Michipuko.
Yakijiri hayo ni kwamba swala la wanafunzi kuwaondoa wenzao wanaoishi katika chumba kimoja shuleni ili kutoa nafasi kwao kuendeleza mipango yao na wapenzi almaarufu exile linazidi kukithiri miongoni mwa wanafunzi. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wakiwa walioathirika zaidi na swala hilo. Mwanahabari wetu Pondo Brian na mengi zaidi.
Kunazo hisia tofauti miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu kuhusiana na swala la exile, baadhi yao wakiliunga mkono bali wengine wao wakilipinga.
For me, exile is not something that is good.
Kwa majina naitwa Caxton Agola. Okay, kwangu ningependa kupendelea hili jambo la exile.
Miongoni mwa wanaoliunga swala la exile wanasema kuwa ni jinsi ya kujipa raha chuoni na hivyo halifai kuchukuliwa kwa ubaya wowote ule.
Niko tu chuoni ambapo naweza kujipa raha.
Na miongoni mwa wanaolipinga exile wanasema kuwa humfanya mtu kuhisi kutengwa kama mmoja wa chumba hicho. Ni wazi kuwa wengi wanapitia wakati mgumu kwa kuathirika baada ya wao kukosa pa kusomea na kuendeleza shughuli za kila siku.
Actually, you feel as if you're not part of the room.
Kwa wengine imekuwa hali ya mazoea.
Kama mimi napenda kulala kwa bed yangu, sipendi kulala kwa za wenyewe.
Ikumbuke kwamba swala hili ni kinyume cha sheria za shule na kuwa kila mwanafunzi anafaa kuwa makini kufuata sheria ya 10 to 10 ili kumwezesha kuendeleza masomo yake pasi na migogoro. Nikiripotia MUFM, jina langu ni Brian Iswekere.
Michipuko.
Na katika tamati ya michipuko ni kwamba soko la Mabs ni soko maarufu sana kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi pamoja na jamii nzima inayozingira chuo hicho. Bila shaka aliyepitia katika chuo hiki au kutangamana na soko hilo anafahamu kwamba soko hili lina bidhaa za bei nafuu. Mwanahabari wetu Ezekiel Nzai amezuru eneo hilo na kutuandalia taarifa maalum.
Ni sauti za pikipiki zikiwabeba wanafunzi pamoja na wafanyabiashara wa soko hilo siku ya Jumamosi kuwapeleka mahala pa soko pafahamikapo kama Mabs. Wakaazi wa eneo hili wakirauka kwenda kufanya maandalizi ya siku ya soko. Soko la Mabatini ijulikanavyo kama Mabs na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi linapatikana katika jimbo la Uasin Gishu.
Ani Tumwet Ezekiel, a member of Chebaiwa.
Kwa majina naitwa Ezekiel Tumwet, mimi ni mkaazi wa Chebaiwo.
I
Soko la Mabs lilianzishwa mwaka wa 1990 na imeweza kuleta wanafunzi pamoja na wakaazi wa huku pamoja.
Sokoni kekure MABS. So kikitou 1990 and ami tai kula karibuni. Kiamenye yutayu an kiakase ole kietoi biik ng'alekwak.
Wanafunzi wamechukua soko hii kuwa nafuu kwao kiuchumi kwa kuwa wengi wao hupata fursa ya kununua bidhaa wanazohitaji kwa bei ambayo wengi wanaweza kuimudu.
My name is Alam Richard, a fourth year student in the School of Agriculture and Natural Resources, pursuing a course leading to Bachelor of Science in Agricultural Extension and Education. I joined Moi University in September 7, 2015, and I came to know about MABS around in the same week, one of the Saturdays. Many benefit to the comrades who are able to purchase goods in bulk at prices that are moderated, foodstuffs, clothes, as low as 50 shillings, 20 shillings. So based on economic status of comrades, MABS has been of great help to most of the students and to most of us.
Vilevile Wakaazi wa eneo hili la Chebaiwo wameweza kupata fursa ya kutangamana na wanafunzi wa chuo hicho cha Moi katika harakati nzima za kuimarisha biashara na uhusiano bora. Imeweza kuleta wanafunzi pamoja na wakaazi wa huku pamoja.
And apita kule karibuni kiamenye yutayu and kiakase ole kiketoi biik ng'alekwak.
Soko hili limechochea ukuaji wa uhusiano na kifani baina ya wafanyabiashara na wanafunzi huku likiendeleza ujenzi wa taifa na nafasi za kazi. Nikiripotia MUFM, nimekuwa wenu Ezekiel Inzai.
Michipuko.
Na kwa taarifa hiyo kutoka katika soko la Maps ndipo napotamatisha michipuko ya wiki hii. Jina langu ni Herman Kamariki. Tukutane tena Ijumaa kwa michipuko zaidi.
Michipuko ya 103.9 MUFM kwa taarifa ndani na nje ya chuo kikuu cha Moi.